Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana Karima Story na yeye ameweza kuibuka bwana, baada ya bosi wake kuonesha wowowo, kuonesha mauwezo.
Uwezo, kaonyesha mzigo alionao aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Umbo kubwa hatari sana, watu tunashangaa eh?
Timzali nasema huyu dada akiambiwa achague kati ya Mungu na magodoro anachagua nini? Wakasema eti anachagua magodoro, ila Timzali wana dhambi.
Anachagua magodoro. Kwa hiyo maanake yani Mungu hamjui yeye hadi afikia hatua ya kuchagua magodoro.
Timzali wana dhambi
Jamani, kwa nini amemlinganisha kitu kikubwa sana? Kwa sababu kumlinganisha Mungu na vitu vya ovyo ovyo haitakiwi.
na vitu vya ovyo ovyo, unajua sometimes wanajichumia dhambi.
Bora hata angesema kwamba Hamisa Mobetto ukimwekea chakula na godoro hapa anachagua kigodoro, bora tu afe na njaa kuliko, lakini Mungu kweli? Ufikia hatua ya kumlinganisha Mungu na vitu vya ovyo ovyo, pata dhambi bure.
Shangaa mtu mbinguni uendi.
Akaunti yako inapotea tu hata siku, hata mwaka mzima, kama undercover wanamcheka sana hao tim Zari kwamba ile kuna yule kwa shabiki yake na Hamisa sana.
Nani? Kwamba
Si Thunderstorm, si undercover, akaunti yake ilitembea mpaka sasa hivi haipo.
Okay.
Sasa hivi wanamcheka sana.
Kwa wanamcheka.
Mshauri si
Huyu naye kwa angalie sije akapigwa pigo.
si akaunti katembea kwa sababu unamlinganisha Mungu na vitu vya ajabu ajabu. Kwa godoro kweli.
Mungu na magodoro. Sasa Karima Story bwana. So unajua tena Hamisa ndo bosi wake.
Yep, marafiki mashoga hawa.
Marafiki, mashoga, mabesti, manane, unajua zile.
Kweli.
So baada ya Hamisa kuwa ameonyesha wowowo jinsi lilivyo zito kubwa, zito kubwa,
Uwezo ilivyoumbika ni hatari
Karima Story akaja akaandika kwa kusema kwamba Hamisa Mobetto mama, hili shepu naomba nipunguzie jamani, dada unatutesa.
hapa mjini.
Hili shepu naomba nipunguzie dada, unatutesa hapa mjini.
Kwa ampunguzie lina watu wanalia,
Anasema kwamba bodi lako ni kinanda hadi wanaona wivu.
wanaona ge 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 ge.
Ge.
Kwamba bode kinanda mpaka unaona wivu.
Bodi lako ni kinanda mpaka watu wanaona wivu.
Kweli ni hatari.
Da. Lakini watu wengi wanasema mara la leo sijui limeongezeka, sijui nini.
Mimi hadi nilikuwa nahofia labda itakuwa ni kamera aliyokuwa anachukua, alikuwa amesogea karibu sana, amemsogelea nani?
Kumsogelea sio kitu. Sasa kumsogelea ndugu yangu si ni kuzoom tu unaona.
Si ndio, labda ukichukua karibu, si unajua lenyewe linaonekana kubwa.
Hamna, hapa si unaliona kabisa limekatika.
Sio kwamba ile kasogea kwenye kamera.
Sasa ingekuwa kasogea kwenye kamera maana hata mkono usingeonekana mkubwa. Kwa nini mkono unaonekana mdogo ila uo kubwa?
So hapo kwa kweli hapo inakuwa changamoto hadi wataalamu
Ndugu yangu kuzoom kweli kuongeza uo kweli?
watu wanaotumia makamera ndio mimi sijui kikweli. Mimi kwa labda kasogeza akamzoom likaonekana kubwa, lakini mtoto la kwake.
Hapana, hapana, hapana. Kiuno uno la leo ni likubwa.
Kumbe na wewe umeona tofauti.
Sio tofauti, yani uno ni kubwa la Hamisa.
Si hizo hivyo, si umesema la leo.
Hamisa siaga na uno la hivyo.
Ndio maana kwamba na wewe umeona tofauti, kumbe ni kubwa siku zote.
Si ndio watu ndio maana watu wanasema kwamba wamevaa vigodoro.
Okay.
Kwamba leo kavaa magodoro mawili.
Lakini hiyo ni shape lake. Kwa sababu mimi point yangu inabaki kwenye aina ya nguo unaovaa. Unajua ukivaa mfano ukivaa dela hapo huwezi kuonekana. Inaonekana manguo makubwa, lakini ukivaa kanguo kana bana ngome inaonekana.
Kumbe shepo lilijificha kwenye dela.
Ukianza kutupia mapigo fulani ambayo kidogo yanaonyesha yanabana shape lako, lazima uonekane kwamba da una mwili mzuri hapa na shape limechanika. Lakini ukijitupia majaketi nini, huwezi kuonekana.
Sasa Karima Story baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba sponge tu hizo, hakuna kitu.
Hamna kitu. Ni magodoro.
Mimi nakujibu kwa sauti ya Timzali, vana wewe.
Vana, kama unaona anabaki godoro, vana wewe. Hamisa inabidi mbona hivi sasa hapo siku na capture fulani amejifunga yupo beach, yupo, mbona ilikuwa ni kubwa tu. Sasa kama
Sema tu la leo ndo lilikuwa kubwa kidogo sijui niko.
Labda hatujui, lakini mtoto shape ilipo kabisa jamani. Mwana jamani, msimwandae mtoto wa watu.
Wengine wanasema eti kwamba ni kwa sababu alienda kuleta K nini akafanya surgery, kwa surgery inajibugu taratibu taratibu.
Niliona walimposti Hamisa akiwa Takei, alafu akamposti na Nandy akiwa Takei. Kwa akasema hawa wote hawa walienda kutengeneza shape.
Sema jamani, na Nandy kwa mwembamba alina kutengeneza shape. So nikasema Nandy yeye kanenepa mwisi, ndio nikasema sasa Nandy mbona kila sehemu yuko full asibeni, alikuwa mwembamba kanenepa pote.
Sasa Nandy sasa amenenepa hadi uso. Yaani kanenepa uso kila kitu.
Nandy kila hadi mikono, sio kwamba eti kanenepa sehemu moja, kanenepa pote. Akasema sio kila mtu anaenda takea, anaenda kwa ajili ya kufanya mambo, wengine anaenda kutafuta michongo ya biashara. Mizigo ya Uturuki, nguo za Uturuki inasemekana zina bei ndogo, sababu mimi sio mfanya biashara. Zina bei ndogo, alafu kuna nguo ambazo wabongo wanazipenda, kwa wanaenda kule kuchukua kufuata mizigo. Na mimi kusema wewe unajifanya unajua sana. Wewe unajuaje kama unafuata mizigo? Sisi tumekwambia mimi kufanya surgery, unabidi ukae kimya. Anasema kilanga komo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani watu mnajua kuteseka kwa sababu kwamba na limekuwa haswa siku hizi. Sijui ni kwa sababu gani mama.
Limekuwa la moto.
Huyu mwingine anasema kwamba hivi huyu dada ana kwamba nini? Ana undugu na Mungu, maana yote nini kampa yeye.
Kwamba
Kwamba hivi huyu dada ana undugu na Mungu, maana yote
amepewa yeye Hamisa, maisha mazuri, shepu, anazaa watu wa matajiri, Kwa manake ana ndugu na kila mtu bana Mungu, afu ndo Mungu anawapiga magalika hawa.
Maisha mazuri, kuzaa na watu matajiri, kudate na watu matajiri.
Sababu utamwambiaje huyu ana ndugu na Mungu wakati Mungu anasema sisi wote ni wa kwake?
Ni wake.
Alafu kwa nini? Kwa nini?
Kwa maana yake wewe si ndugu wa Mungu.
Kwa nini unasema hivyo wewe? Hatari sana, vibaya sana ndugu yangu. Kwa makini sana.
Kuna kauli zingine zote kukupeleka motoni.
Ya, sio vizuri. Sisi wote ni familia, sisi wote ni ndugu. Binadamu wote. Ndio maana kina Bakhresa wakiwa wanatumia hela zao vibaya, anatumia hela vibaya za familia. Sisi wana familia, ndugu wote ni wa Mungu. Kwa hiyo sisi tukimshtaki kwa Mungu kwamba anatumia hela vibaya za familia, sisi hatupi hela Bakhresa. Anatusikiliza.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Kwamba nilikuwa namwombea eti kiongozi wa nchi yangu hapa, mara shetani kapita ana uowo kama hilo jamani, da hadi nimesahau nilichokuwa nakifanya. Kwa sababu kwamba kaongeza shepu huyo, kaongeza maziwa, kabusti maziwa yaliyolala, kutoa nyama uzembe, vyote hivyo njooni kwenye peji yangu.
Watu anapitia mle mle anatangaza fursa yake.
Anasema kaongeza maziwa huyo, kaongeza shape huyo, ila kubusti kila kitu, nyama uzembe na kila kitu kutoa, njooni kwenye peji yangu.
Mtajionea. Waende.
Haya bwana, kwa sasa kwamba ila shepu wamechonga vibaya sana. Da hadi huruma ise.
Imekuwa kubwa sana.
Kwamba ile shepu wamechonga vibaya imekuwa kubwa sana.
Imepitiliza.
No.
Mtoto yupo, mtoto natural yule. Mtoto yuko vile vile.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.